Sasa leo nimekuja na darasa linasema hivi kwamba fanya haya matano kila siku ya Mungu ili upate maajabu ya kifedha. Maajabu ya kifedha kwamba upande kiuchumi, uongezeke kimaisha na uje uwe mtu bora na mwenye kuja kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Nataka nikuulize kwamba je, wewe hautaki kuwa ni mtu ambaye utaacha historia hapa duniani? Hutaki kuwa bilionea? Hutaki kuwa mtu tajiri mwenye heshima? Kwa sababu utajiri ni heshima, utajiri ni kibali, utajiri ni kupewa priority kwenye kila kitu. Yaani kwa watu ukiwa ni tajiri, ina maana unakuwa na upper hand kwenye maamuzi, kwenye decision making. Unakuwa na upper hand kwenye kuconsider your choices na priorities. Unakuwa na upper chance ya kurule, kumanage, kuongoza, kutawala. Kwa hiyo inawezekana unataka kuwa mwanasiasa, lakini kama huna pesa utakuwa na kikwazo. Unataka kuwa ni mtu ambaye mwenye mvuto mkubwa, lakini huwezi ukawa na mvuto bila pesa. Ndio maana leo nataka nikufundishe kwamba kila unachofanya hapa duniani, tafuta kuwa tajiri, kuwa mtu mwenye mafanikio, kuwa mtu ambaye ni bora na mwenye thamani sana hapa duniani. Sasa leo nataka nikupe mambo ambayo ukianza kuyafanya utapata maajabu ya kipesa, utapata pesa kirahisi na utashangaa useme hivi ni mimi au ni mtu mwingine amekuja amenimwagia hii pesa. Sasa ni mambo gani ufanye? Kitu cha kwanza ambacho ni tabia ambayo lazima ife haraka sana ni usikubali kufanya vitu vinavyokufurahisha. Uwe tayari muda mwingine kuumia, kuumiza kichwa, uwe tayari kuchakata mipango, miradi mikubwa, migumu na mizito. Usikubali kuishi kuwa ni mtu ambaye kila siku unaridhika na kile kidogo ulicho nacho, unaridhika na ile hali ulionayo. Yaani nikiwa na maana gani? Kwamba hauko tayari kuumia. Unapokuja mradi mkubwa, labda unahitaji watu, unahitaji kutengeneza labda system, mfumo, kampuni, unakuwa unaogopa hivi mimi nitaweza. Lakini watu walioweza ni wale watu ambao wamejitoa mhanga. Muda mwingine uwezo wao ulikuwa ni wa chini, lakini wakajenga ujasiri, wakasemaje, kama wenzangu wanafanikiwa, kwa nini mimi nishindwe? Kama wenzangu wamepiga hatua, kwa nini mimi? Na wakati kwamba ukiangalia macho yale yale, midomo ile ile, muda mwingine shule wewe umemzidi mtu, lakini bado unaogopa. Woga wako ndo umaskini wako. Lakini kitu cha pili ni usiridhike na kidogo ulichonacho au unachokipata. Watu wengi kwa nini wanakufa maskini, wanakosa mwelekeo, wanashindwa kupambana? Yaani unapopata kidogo tu unaridhika, unaona maisha ni yale yale tu, maisha yangu ni haya, siwezi ngavuka tu daraja hili. Lakini hakuna mtu ameshacholewa mipaka ya kuwa mtu wa chini, kuwa maskini, kuwa mtu asiyestawi, kuwa mtu asiyefanikiwa. Una nguvu, una uwezo na una nafasi ya kufanikiwa, kuwa mtu bora wa thamani na ambaye atafanya kitu kikubwa hapa duniani. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Usikubali kuwa ni mtu wa kutia huruma kila siku. Usikubali kuwa ni mtu ambaye kila siku unaonewa, unateswa, unaendeshwa na watu wenye nacho. Na wewe ni muda wako wa kumiliki utajiri, kumiliki mafanikio, na wewe sasa uchukue nafasi ya kuwaongoza na kuwatawala watu wengine. Sio kila siku wewe tu ni mtawaliwa. Lakini kitu cha tatu ni usipende sifa. Sifa zinaua, sifa zinadumaza, lakini sifa zitakufanya uzidi kuwa chini, kwa sababu muda mwingine utaspendi pesa yako kwa ajili ya sifa. Watu wanione mimi ni tajiri, watu wanione mimi nimefanikiwa. Hapana, ukitaka kufanya kitu eti watu wakuone, huwezi ukajua watu wanakuona kwa namna gani. Watakushawishi watumie pesa zako, watakushawishi wakutumie, watakushawishi muda mwingine uharibiwe kitu chako kwa sababu wanataka ubaki chini. Ukiona watu wanakusifia eti kwa sababu unatumia pesa kununua vitu vya ovyo au unatumia pesa kununua vitu visivyoingiza thamani na uwekeze, mama yangu, nataka nikwambie hao ni watu ambao ni hatari, sumu na wa kuondoa haraka sana kwenye maisha yako. Naamini wewe una nguvu, una uwezo wa kuziacha hizo tabia na kuanza kuwa mtu bora na wa thamani. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kizingatie na kifanye ni kuwa tayari kutumia pesa za wengine, kutumia maisha ya watu wengine kukutajirisha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unafanya kila kitu peke yako, au muda mwingine unaogopa hata kukopa tu kwamba mimi nitafungwa. Lakini ukiwa na malengo, ukiwa na kitu kimeshaanza kufanya kazi, ukaongeza Mtaji mle kina uwezo wa kutengeneza faida zaidi. Na ukiangalia mabilionea, matajiri wote waliofanikiwa sana wanatumia pesa za watu wengine, wengine wanatumia za serikali, wengine wanatumia za makampuni, wengine wanatumia za benki, wengine wanatumia za watu binafsi. Kwa hiyo lazima uangalie, je, ni sehemu gani nitapata pesa ambayo riba yake itakuwa ni ndogo, lakini pia nakopeleka pesa yangu ni sehemu ambako nina uhakika. Usije ukatafuta au kukopa pesa ukaiweka kwenye kitu ambacho hauna uhakika nacho. Hicho kweli ni hatari, na mimi sikushauri uchukue pesa ya mkopo kuweka kwenye kitu kisichoeleweka au kulipa karo au kuweka kwa ajili ya kununua thamani za ndani au kununua vitu ambavyo sio vya kutengeneza au kuzalisha pesa zaidi. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri ni jihatarishe na uwe tayari kufanya makosa kwenye maisha yako. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi, hawajaribu na hawafiki mbali? Kwa sababu anahisi, kifanya hichi kitu mimi mbona kinanifanya niwe mwoga.